Binti mmoja miaka 17 mkazi wa Makonde, Dar es Salaam amejikuta katika wakati mgumu baada ya kufanyiwa udhalilishaji wa kijinsia, hali ambayo inamfanya aishi kwa huzuni huku akihisi jamii inamtenga. Mwanadubini wetu John Matias amefuatilia mkasa huu.
Kampeni ya kimataifa ya siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto zikianikizwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini ili kupaza sauti jamii kuachana na vitendo hivyo. Wapo baadhi ya wanajamii wameweka pamba masikio yao na kuendeleza ukatili. Hadubini habari kwa kina inapata taarifa za binti ambaye anadaiwa kufanyiwa ukatili majira ya saa 6 mchana. Hadubini inafuatilia swala hili katika maeneo ya Mwembeni, Makonde, jijini Dar es Salaam. Tunakutana na umati wa baadhi ya wakazi wa familia katika eneo hili. Kulikoni? Naanza kuipokea simulizi yenyewe juu ya ukatili.
Nimeingiliwa kinyume na maumbile na polisi shirikishi anaitwa Kombo, anafanya kazi kituo cha polisi cha Makonde. Ilikuwa siku ya Ijumaa, nilikuwa nimeenda na mamangu mdogo Tandika. Nilipokuwa nimeenda Tandika, tulikuwa mamangu hatujamuaga. Tulipokuwa hatujamuaga, mamangu akampigia simu akamwambia turudi siku ya Jumapili. Jumapili ilipofika, mamangu mdogo alinipandisha daladala akaniuliza unaweza ukafika nyumbani? Mimi nikamwambia hivi ninaweza.
Binti mwenye simulizi ya kutoa machozi baada ya kusikia maswahibu yaliyompata ambayo yaacha kumbukumbu mbaya katika maisha yake.
Tulipofika pale polisi tukamkuta kweli huyo polisi alikuwa ameelewa. Haya, alipokuwa tukafika pale nikamwamkia, akanitikia, akaniuliza hivi kwa nini umelala nje? Mimi akaniambia hivi ongea kila kitu kwa sababu ukweli umeweka mtu huru. Mimi sikumdanganya wala nini, nikamwambia ukweli kila kitu. Akanipiga mabao matatu. Aliponipiga mabao akaniingiza kuna chumba kimoja hivi kama ni store cha kubadilishia ni nguo, kuna mavitabu vitabu humo. Nikawa nimeingizwa mule nimekaa, akanifungia mlango. Mimi kama mwanako, akasema hivi mimi sina mtoto kama wewe, sina mtoto mwenye rika kama lako. Nikamwita kwa jina lake, nikamwambia hivi Kombo, mimi nakujua. Akaniambia hivi wewe umenijuaje? Umenijuaje? Mimi nikamwambia hivi nakujua kwa sababu mamako anajuana na mama yangu. Akasema hivi hata kama ndo anajuana na mama yako ndo ufanye vitu kama hivyo. Nikamwambia hivi hapana, nisamee, nimekosea. Umesema ukweli, umwacha mtu huru, basi niachie mimi niondoke nyumbani kwetu. Aya, akananiliu. Akaniambia hivi uko Bagamoyo umeenda kufanya nini? Uko Bagamoyo umeenda kufanya nini? Hebu inama. Mimi nikainama, akawa ananikandamiza hivi na mabao ananipiga.
Hatua gani alichukua baada ya madhila haya ya ukatili?
Tukatoka nje, tulipotoka nje akasema, akamwambia shemeji yangu, hapa kesi imeshaisha. Kesi imeshaisha, wewe nendeni tu nyumbani basi kesi ime. Na tukaenda hospitali Mwananyamala kupima kwa sababu yule mtu hata anaposemekana ni ameathirika. Tukaenda Mwananyamala, tulifika Mwananyamala nikapima magonjwa yote. Nikapima na huku kama ameniingilia, na kweli ikasemekana ameniingilia. Nikapewa vidonge vya kutumia vya mtu aliyeathirika kwa siku 90 mpaka mwezi wa 3 ndo nirudi tena nikacheki afya.
Ni maumivu tu hapa yanaanza kwa binti mwenyewe.
Maumivu niliyasikia ile siku ya kwanza kwa sababu aliniingilia na nilikuwa sijawahi kuingiliwa.
Kwa sasa jamii inamtazama kwa namna hii.
Kila mtu ananizungumzia kwa sababu kila mtu anaongea maneno yake. Wengine wanasema amelawitiwa mpaka anatoka damu, wengine wanasema amelazwa hospitali hoi mahututi, wengine wanasema atakuwa ameathirika.
Hapa analia na jamii.
Naomba amtafute tu Kombo, akimtafuta akimpata, naomba adhabu achukuliwe kali sana.
Madina Isa ni mama mzazi wa Halima Adam, naye anaigusia simulizi yenyewe.
Yule Kombo ndo akawa amemuingiza kule ndani, akasema ngoja kwanza sasa nimuoji, niendelee kumuoji. Kwa hiyo pale kituoni huwezi kuingia ndani, watu ambao wanapeleka watuhumiwa hawaingii ndani, lazima usimame kwa huku nje. Sasa huyu ameingia kule ndani, alivyoingia kule ndani akafunga na mlango, akamuoji hoji, alivyomuoji, alivyomaliza ndo kama hivyo alivyokuhadisia yeye mwenyewe. Alikomalizia ndo hapo alipoangukia yeye. Sasa mimi mtoto nilimpeleka anisaidie kutatua tatizo, Lakini matokeo yake amefanya nini? Ameenda.
Ulimpeleka kutatua tatizo gani?
Anisaidie amuoji mtoto alikuwa wapi, kwa sababu nikimpiga mimi naweza nikampiga kwa hasira nikaua, nikaambiwa nimeua kwa kukusudia. Kwa hiyo polisi ndo suluhisho kubwa.
Majirani wanasema wanaona ni masikitiko makubwa tu.
Lakini sasa nilivyokuja ndo nikaambiwa kwa bwana yule mtoto amefanyiwa vitendo vibaya, na kisa mama mtu alimpeleka pale polisi ili wamuulizie alikuwa wapi. Kwa hiyo walipomkuta pale yule askari waliomwachia, ndo ikabidi nasikia ndo akamwingilia kwa vitendo vibaya. Sisi tunachoomba yule mtu akamatwe, kwa sababu sio mara ya kwanza na ndio tabia yake kuonea wananchi.
Mwenyewe nikaishiwa nguvu pale. Nikasema muda gani? Wakaniambia muda ule. Nikamwambia sasa kwa nini ukupiga kelele? Akasema wewe, mimi nilijua wewe haupo, maana yeye kaniambia sisi kesi yangu kubwa, nitafungwa mimi na huyo mtu, sijui tutaozea jela.
Swala hili limefika ngazi ya serikali ili kubaini anayedaiwa kumtia doa binti huyu.
Hili swala sio zuri, na ningeomba mamlaka husika zichukue hatua dhidi ya huyu kijana ambaye kafanya hili swala kwa ajili ya huyu mtoto, ili liwe fundisho kwa watu wengine.
Hadubini inalazimika kumtafuta mshukiwa wa tukio hili.
Hiyo sijaipata.
Hauna taarifa hizo?
Sina taarifa hizo.
Pengine sasa kwa kupata hizi taarifa kutoka kwangu utalifuatilia jambo hilo?
Taarifa unavyoipata sisi hatusiti kufuatilia. Yaani taarifa yoyote inayopatikana lazima ifuatiliwe.
Unatoa ushauri gani kwa huyo mama na huyo mtoto?
Anafanyiwa ukatili wa kijinsia na especially kituo cha polisi atafute mamlaka za kipolisi ili zishughulike na jambo hilo. Hatua zichukuliwe dhidi ya yule aliyetenda hicho kitendo.
Ukatili wa kijinsia ni moja ya mambo yasiyofaa katika jamii, kwani umeondolea utu na heshima yule aliyefanyiwa kitendo hicho. Rosi Rubeni ni mkurugenzi mtendaji wa chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA. Kwa nini vitendo hivi vinashamiri licha ya elimu wanayoitoa kwa jamii?
Inawezekana kabisa kwamba masuala ya matatizo ya kiakili ambayo yanapelekea ukatili wa jinsia yamekuwa mengi. Kwa hiyo ule ukatili wa jinsia unavyozunguka katika jamii, anayefanyiwa, aliyesikia, naye baada ya muda anakuja kufanya ule ukatili kwa kudhani kwamba limekuwa jambo la kawaida.
Je, ni nini kifanyike kutokomeza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto?
Sidhani kama jamii yetu ya Kitanzania inaweza kulivumilia hili, na mtu kama huyu anapaswa kufuatiliwa na kufanyiwa kupewa adhabu iliyomtosha sawasawa na mtu yeyote ambaye angefanya huu ukatili.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akizindua siku 16 za kupinga ukatili alitoa wito kukomeshwa kwa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake pamoja na watoto.
Sisi serikali tunasimamia sana ulinzi wa watoto dhidi ya vitendo vya ukatili. Wakina mama zetu wanapigwa tu bila sababu, watoto wengine wanatupwa chooni tu bila sababu, wengine wanatelekezwa tu bila sababu, ili kumpa comfort mtoto wetu toka anapozaliwa na kumfanya mzazi, baba na mama kwa pamoja, kumwangalia mtoto huyu kikamilifu.
Maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili kwa wanawake na watoto zilianza Novemba 25 na kuhitimishwa Disemba 10, ambapo kumekuwa na mijadala mbalimbali kuhusu siku hii na namna ya kukabiliana na vitendo hivyo katika jamii. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni John Matias wa TBC.